Kusanyiko hili lote ni kwa ajili ya kuja kupata dawa, na lazima tuelimishane kidogo juu ya dawa yenyewe.
Siku hizi mzee na tiba yake ni kama riwaya, wanaomkumbuka wala si wengi, lakini wale ambao kamwe hawatamsahau ni wale waliokwenda kutafuta tiba. Miaka kadhaa iliyopita jina lake halikubanduka katika vinywa vya wengi. Kiasi cha shilingi 500 kiliwafanya watu wakasafiri karibu kila pembe ya mataifa ya Afrika Mashariki na kufika kwake ili kuyanusuru maisha yao dhidi ya maswaibu ya ulimwengu. Miongoni mwa vivutio vingi kuhusu tiba ya mzee huyu ni ile nadharia iliyowakamata wengi kuwa dawa hii inatibu hadi virusi vya ukimwi. Hata hivyo, wengi waliofika kwake na kutumia dawa hiyo wanadai hakuna mabadiliko yoyote walioyaona. Msikilizaji, karibu katika makala hii leo tukiangazia matokeo ya wale waliotumia dawa ya mzee Ambilikile Mwasapile almaarufu kama Babu wa Loliondo. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii, jina langu ni Dennis Samora. Safari yetu ya kukitafuta kijiji cha mzee Ambilikile Mwasapile ni ndefu, inatupeleka hadi kaskazini mwa taifa la Tanzania ndani ya kijiji cha Samunge kilichopo wilaya ya Ngorongoro, takriban kilomita 400 kutoka mji wa Arusha. Kijiji hiki ni maarufu kama Loliondo, shughuli za kila siku zikiendelea, lakini simulizi za mzee maarufu zimebaki kama hadithi zitakazosimuliwa katika kizazi cha wengi. Maelfu ya watu walifika katika kijiji hiki ili kupata tiba, tiba ambayo kwa wakati huo ilitajwa kama mkombozi wa ng'ambo. Baada ya safari ndefu na ngumu, wale waliowasili kwa mzee Ambilikile Mwasapile walikuwa na imani kuwa watapata tiba, lakini ndoto yao na yale walioyapata yalikuwa tofauti. Lakini je, dawa hizo zilifanya kazi? Tumewatafuta baadhi ya wale waliotumia tiba ya mzee Ambilikile Mwasapile, wakiwemo wale waliowasafirisha watu kuelekea kwa babu. Ndugu Simon Waura anasema kuwa safari ya kuelekea kwa babu ilikuwa kama hadithi iliyosubiriwa na wengi ili kuikamilisha.
Tulipofika mahali pale tulikuta watu ni wengi zaidi, tulikuta zaidi ya gari kama 5,000 ambapo walikuwa wamekaa mahali pale wakiongojea. Wagonjwa ni wengi mahali pale, tukakaa kama 5 days ndio tuweze kupata dawa siku ya kwanza. Na tulipopata dawa, tulipokuja upande wa Namanga, tulikuja wengine wakaanza kugojekea kwa barabarani, wengine tulipofika wakagojeka zaidi, wengine walikuwa wanafariki hata barabarani akija miguu. Unakuta mtu amefariki kwa barabara akijaribu kufika kwa babu. Sasa ilikuwa ni mtihani, ni kwa sababu pale ni Mungu saidia, ni kwa sababu huwezi acha dawa ile ya daktari uweze ukakunywa ya miti uexpect kupona.
Baada ya kupitia madhira ya kile alichokishuhudia katika safari ya matumaini kuelekea katika kijiji cha Loliondo, ndugu Peter Ujunga, mhadhiri katika chuo cha Rongo kilichopo eneo la Rongo, kaunti ya Migori, anasema ameishi na virusi vya ukimwi tangu mwaka 2003 na alinakiri kile alichokishuhudia katika kitabu chake cha The Determined to Live, ikiwa ni kama kumbukumbu ya yaliyomfika miaka kadhaa iliyopita.
Kilichonifanya niende Loliondo likwako ni kutaka kutibiwa, kwa maana Loliondo babu Mwasapile likwako alisema yeye yuko na dawa na hiyo dawa inatibu virusi. Kwa hiyo nikasema hii ni nafasi mwafaka ya kuweza kwenda kupata dawa nami nipone.
Anasema aliandamana na wenzake 15 kuelekea Loliondo, wote wakiwa na imani ya kupata tiba kutoka kwa babu.
Yeye akiweka sasa ni kama amekupa kutoka mikononi mwake, kwa maana ilikuwa ni dawa ambayo yeye ndiye ameitengeneza. Kwa hiyo akikupa kutoka kwa mkono wake ilikuwa ni kama njia ya kuonyesha kwamba yeye ndiye amekupa. Kwa hiyo wale ambao wanaokota wanaleta kwa magari, kwa maana ilikuwa wakati huo watu ni wengi. Sasa wajua kungekuwa na jam pale.
Lakini vipi hali yake kwa sasa?
We nenda Loliondo ukiwa na imani kwamba tayari Mwenyezi Mungu analeta dawa, ameiteremsha, enda uinywe, alafu mambo kuisha na HIV.
Na kwa kweli wengi waliacha dawa, nusu ya wale tulienda nao kwa gari nilisikia wamedondoka, wamefariki. Kwanza kabisa wacha nikwambie, nilipokula ile dawa, niliporudi nyumbani baada ya kulala siku moja, siku ya pili nikasikia mwili ni kama vitu vinanichoma choma. Sasa katika akili yangu nikasema, hii dawa inaonekana inachapa vile virusi, kwa hiyo kazi yaendelea hapa. Nilienda nikapimwa tena, nikaenda kwa visit, in fact nilienda kwa ile visit ambayo niligundua kwamba niliconfirm kwamba niko na virusi huko Homa Bay. Nikaona pengine hii mashini si nzuri, nikaenda kwa nyingine na nyingine. Kwa hiyo nilienda kwa ngapi? Tatu. Na zote zikawa majibu ni yale yale kwamba bado niko na virusi. Mimi gonjwa tegemezi ambalo sana linapata watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni TB. Kwa hiyo mimi TB ikanichapa. Sasa ikabidi lazima nifanye nini? Niitibu. Kwa maana TB isipotibiwa inakumaliza.
Mkulima na mkazi wa Kakamega ndugu Peter Lumumba bado ana ufinyanzi wa moyo na makasiriko ya mawazo kila anapokumbuka safari yake ya kuitafuta uheni katika kijiji cha Loliondo, hali iliyowafanya kudhoofika kimaisha.
So mimi wakati nilifika tu kwa huyo nikaona basi nimefika kwa Yesu. Sasa mimi napona. Nikanunua yangu, nikanunua na ya bibi, na vile nilikuja nikatumia nikaona sipati mabadiliko. Tena nikarudi kwa Biblia nikasema, kwa Biblia walisema waliokuwa na imani ndio waliponywa. Sasa huenda imani yangu haikuwa ya kamilifu, wacha nirudi tena nipewe ingine. Lakini all in all nilikaa, hakuna tofauti nilipata.
Hata alikuwa analeta hizo dawa tukunywe, lakini nilikuwa nakunywa bila imani juu nilikuwa weak kabisa. Sasa nilikuwa naona tu mimi after all mimi nishaenda, hakuna kitu ninaweza fanya kwa ulimwengu. Hata nikikunywa hii dawa haina usaidizi na mimi. Wakati huo tukisikia hiyo habari tulikuwa na bidii tutafute hiyo dawa tupone haraka. Lakini baada ya kuitumia bila tofauti tukaona ni kama useless.
Wimbo wa simulizi ya Babu wa Loliondo umeacha majonzi kwa wengi. Wapo wale waliowapoteza wapendwa wao baada ya kutumia kikombe cha babu. Ndugu Robert Amakobe anasema kuwa ilikuwa wakati mgumu alipokuwa akiwazika ndugu na rafiki aliyowapenda.
Mzee wake akaenda kule akawa analeta hiyo dawa wakitumia pamoja na dada yangu, wakitumia pamoja na dada yangu. So nilifika mahali nikasikia dada yangu imeshindikana sana kule Nairobi, nikaamua kwenda kule. Wakati nilienda kule kumtazama nikaona ai, hii si kawaida, na walikuwa tu bado wanaendelea kutumia hizo dawa za kutoka Loliondo. Kwa hivyo tuliamua tukambeba tukakuja naye hapa nyumbani. Alikuwa amefika ile stage 4, ile ambayo ni stage ya mwisho sana, hakuweza kusurvive kwa hata wakati alianza kutumia ARVs, kwa sababu sasa kinga ya mwili ilikuwa imeisha totally, na hiyo dawa za kutoka Loliondo hazikuwa zimemsaidia na kitu chochote. Kwanza mume wake akakufa, tukazika, na alikuwa anatumia hizo dawa. Baadaye dada yangu pia akafa, tukazika hapa nyumbani.
Waswahili wanasema hakuna mti pasipo mizizi. Kabla ya kifo chake Julai 30 mwaka 2021, mchungaji mstaafu Mzee Ambilikile Mwasapile alieleza namna alivyoweza kutengeneza dawa hiyo, huku yeye akisema alipata maono kutoka kwa Mungu na mgonjwa wake wa kwanza alipona kila ugonjwa aliyokuwa nao.
Mwaka wa 91 ndipo Mungu aliponitokea kwenye ndoto mwaka 91. Kipindi hicho ugonjwa wa HIV ulikuwa mkubwa sana, watu walikuwa wakifa sana kwa wingi. Mungu akanitokea kwenye ndoto akaniambia, watu wanakwisha na ugonjwa wa ukimwi, nitakupa dawa ambayo itaondoa ukimwi. Lakini kuanzia 91 hiyo sikufanya kitu chochote mpaka ilipofika mwaka 2009. Nilipoileta nilimuuliza Mungu, nani mtu akumpa dawa hii anywe? Akaniletea mtu kwa ndoto nitakayempa dawa. Na mtu huyu alikuwa akiugua ugonjwa wa HIV huo wa ukimwi. Nikachemsha dawa, nikaenda nikamwambia, Mungu amenituma nikupe dawa na utapona ugonjwa wako. Akafurahi. Nikaichemsha nikampa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2009. Zilipopita siku 21 Mungu akanitokea kwenye ndoto akaniambia, yule mwanamke uliyempa dawa amepona, hana virusi. Nikamshukuru Mungu.
Akiwa kama mwanasayansi wa jadi, Mzee Ambilikile Mwasapile anasema wale ambao hawakupona baada ya kutumia tiba yake Basi huenda walikosea masharti, ila kwani yeye anaamini ukishatumia tiba hiyo huruhusiwi kuendelea kufanya au kutumia kile kilichofanya ukapata maradhi yaliyokufanya ukafika Loliondo.
Inawezekana hakupona, alienda kuongeza ukimwi. Unajua watu wengi walisema dawa imepatikana kwa babu, sasa muda wetu wa kutembea ndio huu. Kwa hiyo watu wengi walikunywa dawa, lakini wakaenda wakaongezea ukimwi mwingine. Alikuja pia mtu mmoja kama navyosema, anakaa Kenya. Alikuja akaniambia hapa, akaniambia babu, nilikunywa dawa, nilikwenda kupima ukimwi ulikwisha, lakini naendesha magari kuelekea Uganda, nimekutana na wanawake wengi tu, ukimwi umerudi. Nikampa dawa, nikamwambia dawa hii sio kinga ya kuzuia ukimwi, ni ya kuponya. Na ukinywa dawa ukipona, muogope Mungu, sio kwamba uendelee kutenda maovu kwenda kutafuta wanawake kwa sababu dawa iko kwa babu.
Baada ya mzee Mwasapile kujipatia umaarufu mkubwa kupitia dawa yake maarufu iliyojulikana kama kikombe cha babu, serikali ya awamu ya nne kwa wakati huo ikiongozwa na Rais Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ilisema kuwa ingefanya uchunguzi kuhusu tiba ya mzee huyo, tiba ambayo hadi leo ni kitendawili kisichoteguliwa. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii, jina langu ni Dennis Samora.